Karibu sana kwenye YouTube na mimi nakushukuru sana kwa sababu umeendelea kuwepo hapa na kusubscribe katika kupokea taarifa zote zenye thamani kubwa zaidi za burudani kutoka nyumbani Tanzania. Bila shaka wewe mtazamaji huenda ukawa unawajua watu ambao walikuwa wakiishi pamoja kimapenzi, iwe ni ndoa, uchumba au uhusiano wa kawaida ambao wamewahi kutengana na baadaye wakarudiana, iwe ni mara moja au zaidi ya mara moja. Sasa na kukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa kwenye YouTube channel kwa ajili ya kuweza kukujuza sehemu ya mkusanyiko wa taarifa mbalimbali za burudani ambazo zimeweza kutufikia. Wema Sepetu pamoja na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ni sehemu ya majina ambayo yamekuwa yanazungumzwa sana na wadau wa muziki wa Bongo Flava, na matamanio ama matarajio ya wafuasi wengi ni kuona star huyo wa muziki wa Bongo Flava akirejeana na Wema Abraham Sepetu kama sehemu ya kwenda kuendeleza ile kapo yao ambayo inataja kuwa ni miongoni mwa kapo ambazo zinaonekana kuweza kuvutia kwa kiwango kikubwa zaidi kutokea nyumbani Tanzania. Bila shaka wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajivunia sana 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 kufuatilia taarifa zetu hapa ndani. Inawezekana hata wewe ukawa ni miongoni mwa watu wa aina hiyo, kwamba uliwahi kutengana na mtu akupendaye, lakini baadaye ukajikuta unarudiana naye na kuanzisha uhusiano upya. Je, kuna faida na madhara gani kwa wapenzi kuachana kisha kuja kurudiana tena na kuanzisha uhusiano wao wa kimapenzi kama mpya? Ukiona watu wanaishi kwenye aina hii ya uhusiano wa kimapenzi unawachukuliaje? Kabla sijakwambia faida na hasara ya watu kurudiana kwenye mapenzi ili hali walikuwa ni wapenzi, naomba nikupe taarifa kwanza kuhusiana na kinachoendelea ambacho kinahusisha Wema Sepetu pamoja na Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Watu wanasema huu ni msimu wa mapenzi, wanasema the real love does not exist, yani mapenzi ya kweli hayawezi yakaisha, na ndio maana watu waliopendana kweli hata wakifikia hatua ya kubwagana, basi nafikia muda wao kuweza kurejeana na maisha mengine yanakuwa yanaendelea kuchukua nafasi yake. Taarifa za ndani zaidi kutokea kwenye chanzo changu cha ndani, by the way, zinaeleza star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma pamoja na Wema Abraham Sepetu, ladies and gentlemen, is like kama wanasema it does not mean he is going to keep you on the such kind of the situation, kwa sababu real love always does not exist. Wanasema does not exist, and it does exist but it does not exist, it is does exist. Yes, yanaendelea kuishi, yani hayavunjiki. Sasa story ambazo zinazungumzwa zaidi kutokea kwa Wema Sepetu, tulisikia pia story the time ikafikia hatua kuna taarifa zili link kwenye mitandao ya kijamii, ushauri wa Queen Darleen kwa Wema Sepetu, by the way akitaja kuwa yuko single, na kama akaonekana Queen Darleen kumpigia chepuo hivi brother wake star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma, lakini at the time being taarifa zinaeleza kuwa the stories kati ya Wema pamoja na Diamond Platnumz is like kama hawa ni kapo ambayo muda wowote kutoka hivi sasa huenda ikaja kujitangaza rasmi kupitia mitandao ya kijamii ili kuweza kufahamisha umma kuwa wawili hawa tayari wameweza kurejeana kama ambavyo taarifa za mwanzoni zilikuwa zinaweza kuzungumza katika eneo hilo. Mwanzoni kabisa, mara baada ya taarifa kuweza kuvuja kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Wema Sepetu alikuja kupitia ukurasa wake wa Instagram na kujulisha umma wa Kitanzania kuwa itakapofikia muda basi picha zitaweza kuachiwa na watu watafahamishwa ukweli kama yeye amerudiana na star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul ama kuna chochote cha kitofauti ambacho mtazamaji anapaswa kuweza kukifahamu, basi anapaswa kuweza kukifahamu. Lakini binafsi nimezipata taarifa kutoka ndani kabisa kwenye chanzo cha karibu zikieleza kuwa mapenzi ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz bado yapo, na sasa hivi anaonekana kuweza kuendelea kuwa chini chini, ikilinganisha kuwa Diamond Platnumz sasa hivi hakuna mahusiano yake ya public zaidi ya taarifa zilipotoka kuhusiana na yeye kuweza mahusiano yake pamoja na Tanasha Donna Oketch kuweza kufikia ukomo. Sasa East African Finest Wema Abraham Sepetu, taarifa zinaeleza kwamba is like sasa ameweza kurejea mahala pake. Ukitizama some DP wanasema unajua siku zote yani wapendanao huwa hawaachani. It is ouch. I know this is hard. Inaweza ikawa inawaumiza watu wengine hii, lakini inaweza ikawa na furaha kubwa sana kwa watu wengine, kwa sababu star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul Juma pamoja na Wema Sepetu wamerejeana na wamerudiana katika mazingira zaidi ya eneo moja, na taarifa zinaeleza kuwa sasa hivi Wema pamoja na Diamond Platnumz is like wanakula yani chungu kimoja, yani wanapika chungu kimoja, wanapakua chungu kimoja, katika sehemu ya taarifa ambazo zimeweza kujitokeza. Sasa it's like hii taarifa ambayo imekuja, watu wanasema ndio maana Diamond Platnumz na Wema Sepetu wanapika na kupakua pamoja. So far so good. Ni love ya kiwango cha juu sana hii ambayo tumeweza kuipokea kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Wema Sepetu. Wanasema it's like kama Diamond Platnumz na Wema wanaonekana kuwa na mapenzi fulani hivi ya kiwango cha lami, na watu wengine wanasema ukweli kwamba Diamond pamoja na Wema, it says like once again wameweza kurejeana, na ndio maana Diamond hawezi kutengeneza mazingira ya kuweza kutangaza public sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wapi ambako yupo kwenye mahusiano, na taarifa za ndani zinaeleza kuwa tayari sasa hivi wanapika na kupakua akiwa na Wema Sepetu. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kuweza kuachua tu kwa picha zao kwenye mitandao ya kijamii ili kuweza kuendeleza uthabiti wa kile ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. A new thing being with a boy is an achievement. God help this low self-esteem woman to do better. But wanasema inaweza ikawa ni connection ya matarajio ambayo alikuwa anazungumzwa mwanzoni, mapenzi ya kurejeana kwa star wa muziki wa Bongo Flava na Wema Sepetu huenda yakawa yametengenezwa katika misingi ya kuweza kuwanufaisha zaidi wawili hawa. When it's times Wema atakuwa amerejeana na Diamond, basi Diamond atakuwa ananufaika zaidi kwenye biashara yao kutokana na nguvu ya mwenendo wa mapenzi yao, lakini the same pia kwa Wema Sepetu naye atakuwa amenufaika na masuala ya biashara zake when it's times kwenye masuala ya nguvu ya mapenzi yao. Sasa mimi nilijua tu kati ya Idris Diamond watarudisha majeshi kwa Wema, maana wanapenda kula na Wema anavyopika misosi, basi nahisi pengine hawalali na wanawazuia pengine watu wengine kuweza kutengeneza mazingira hayo, na ndio maana Diamond ameona isiwe tabu na kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kurejea kwa Wema Sepetu, Tanzania Sweetheart, East African Queen, East African Sweetheart. Inabidi uweze kufahamu kiundani zaidi katika eneo hilo. Kwa hiyo alisubiri Konde Boy aondoke, so far amebadilika na ametengeneza mazingira hivyo. Ukweli wa mazingira kuweza kuthibitishia umma kwamba Wema Sepetu wamerudiana na Diamond Platnumz ni kwa sababu Wema alikuwa anaonekana kuweza kutoa support pia ya kumsupport King himself kwa maana official Alikiba, baada ya yeye kuweza kuachia some tracks zake huko au matukio yake mbalimbali ambayo alikuwa anahitaji support. Lakini this time around Wema hajapata nafasi ya kuweza kupost ama kushare sehemu ya tag ya wimbo wa Dodo Official Alikiba ambao alikuwa ameshirikiana na mwanadada Hamisa Mobetto kwenye upande wa video Vixen. Sasa watu wakawa wanajiuliza, inawezekana hii ikaendelea kuthibitisha uwepo wa tetesi za wawili hawa kuweza kurudiana kimapenzi, kwa maana ya Diamond Platnumz pamoja na Wema Sepetu, kutokana na mazingira ambayo yamekuwepo, na ndio maana Wema Sepetu hajapata nafasi ya kuweza kushare video ya Dodo ya Alikiba kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya support katika baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. For this time around, stories zimekuwa ni nyingi sana zikihusisha watu hao wawili kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Hiki sio kitu kidogo kwa sababu ya support ambayo tumeendelea kuishuhudia na kuitizama sasa hivi kutokea kwa wababe hawa ambao wanataja kuwa na couple fulani hivi ya kiwango cha lami ambayo is like inaonekana pengine kuwa na mazungumzo yake makubwa sana au mambo fulani hivi ya kiwango kikubwa zaidi na zaidi kutokea kwenye eneo la masuala ya tasnia ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie.
Nikiwa kama balozi wa Angels Hair, I would recommend this hair to all the beautiful ladies out there. Please try it on. It is really nice, very, very light. Nyepesi, haina mambo mengi, you rock it, and this is how it makes you look. I mean, you cannot totally look entirely like me, but at least you're gonna look good.
Inawezekana aina hii ya uhusiano wa kuachana na kila mmoja akaendelea na maisha yake, kisha baada ya muda mkarudiana tena, linaonekana ni jambo la ajabu au ni jambo geni katika mila na desturi za Kiafrika.
So please, get it from us. Yay. Yay, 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 yay.
Lakini kwa taarifa yako, hili ni jambo la kawaida kabisa katika uhusiano wa kimapenzi duniani kote, na ndio maana star wa muziki wa Bongo Flava na star wa Bongo Movie Wema Sepetu wanatajwa kuweza kurejeana.
Mwah, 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 mwah. Kisses in all the right places, guys. Oh, I'm so feeling myself today. I don't know. Maybe it's just this hair.
Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanandoa au watu ambao wapo kwenye uhusiano imara wa kimapenzi wamewahi kupitia kipindi hiki kigumu cha kutengana na kurudiana, wengine wakifanya hivyo mara kadhaa.
Or maybe it's just me. But anyways, love you.
Wapo baadhi ya watu ambao baada ya kutengana hushindwa kukaa chini na kumaliza tofauti zao, Hata kama bado wanapendana, kwa kuona jamii itawashangaa kuona wakiwa pamoja tena baada ya kuachana kwa kashfa na vurugu kubwa. Kama wewe ni miongoni mwa watu wa aina hii, narudia kusisitiza kwamba hilo ni jambo la kawaida na linafanyika duniani kote. Madhara yake, of course tunafahamu pia madhara yapo mengi yanawakumba watu wanaoishi kwenye aina hii ya uhusiano. Inapotokea mmeachana na kila mmoja akaanzisha ukurasa mwingine wa mapenzi, lazima atakutana na mazingira tofauti kabisa na yale aliyoyazoea kuishi pamoja. The same applied pia hii kwa Nasibu Abdul pamoja na Wema Sepetu. Endapo atakutana na mtu mwingine ambaye amekuzidi vitu vingi, hata kama ikitokea wakaachana na akarudi kwako, hawezi kukupenda kwa kiwango kile kama alivyokuwa mwanzo, kwa sababu tayari kuna vitu vipya vimeingia ndani ya kichwa chake, na huo utakuwa ni wanasema ufa mwingine ambao siku zote tunasema siku zote usoni utasababisha muachane tena. Upo ushahidi wa wapenzi ambao baada ya kutengana na watu walikuwa wanapendana mwanzo, walikutana na watu wengine wenye uwezo wa kuwaridhisha na kuwafurahisha faragha kuliko ilivyokuwa kwenye uhusiano uliovunjika. Inapotokea ukarudiana na mpenzi wa aina hii ambaye tayari ameshauona ulimwengu mwingine wa kuridhishwa kimapenzi ambao kwako hakuwahi kuona kamwe, hawezi kutulia na wewe. Hesabu maumivu. Swala jingine ni maradhi katika dunia iliyochafuka kama hii tunayoishi. Ni hatari kurudiana na mwenza wako kwa sababu hujui baada ya kutengana na wewe alikuwa akitoka na nani. Ni rahisi kukuletea maradhi ya zinaa au ukimwi, hasa kama alikuwa anatoka na watu wasio sahihi. So unapaswa kuwa makini sana katika hili. Wengine wanasema kulipizana visasi ni tatizo jingine linaloweza kuwakumba watu wanaoishi kwenye uhusiano wa aina hii. Yawezekana wewe ndiye unayemuumiza mwenzi wako wakati mliachana, akakutesa au ukautesa moyo wake na kushindwa kumuonea huruma wakati akiteseka. Inapotokea marudiana, wengi hubaki na vinyongo ndani ya mioyo yao, na yeye atakutafutia sababu ya kulipa kisasi ili na wewe uhisi maumivu kama alionao yeye wakati mnaachana. Hata hivyo, kama mlivyosema awali, swala hili sio geni na linafanyika duniani nzima. Licha ya kuelezea hasara zake na faida zake, lazima zipo faida, na ndio maana watu wanaendelea kuachana na kurudiana. Wema Sepetu, Diamond Platnumz. Je, unafikiri kuna faida gani kuishi katika uhusiano wa aina hiyo? Usikose kuungana na mimi kwenye comment section hapo chini ili tuweze kuangalia faida zake kama hasara. Tayari nimepata nafasi ya kuweza kuziwasilisha kwako kupitia hapa kwenye YouTube. Hebu naomba uniandikie maoni hapa kwenye comment section kwa kutizama mazingira ya faida ama hasara za Diamond Platnumz na Wema Sepetu kuweza kurejeana ni zipi, na una nini cha kuzungumza hapa chini. Naomba ushare na mimi kwenye comment section hapa kwenye Instagram, na kila kitu kitakuwa kiko vizuri kabisa.